Mtahitaji kusikiliza ni kwenye B News Nifasha XL. Kutaka kuniendelea kunifuata kwenye YouTube yangu unaitwa Nifasha XL, Instagram Nifasha XL, Facebook unanifuata kwa Nifasha XL, kwenye page yangu ni B News. Pale unapata kila aina ya story. Leo nina show kibabe sana, nina mwimbaji mzuri sana wa gospel ambaye anatuletea ujumbe kila siku wa Mungu. Wewe usibaki mbali na sisi, utajua jina lake na mimi simjui, ni mwaliko wangu mara ya kwanza kufanya naye interview. Nadhani na wewe una maswali mengi ya kumuuliza. Karibu sana ili upate kumuuliza. Usisahau kufanya like, comment na subscribe ili tuende sawa, kila mtu aendelee kutufata. Karibu kabisa, karibu umsikilize. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana, sijui wewe.
Ndugu yangu, mimi nipo salama. Vipi? Nimepata message yako kuniambia kwamba unahitaji kufanya interview na mimi. Kipi kilikuvutia kwenye interview yangu?
Ya, niliona interview zako nilizipenda, so natamani kutumika na wewe.
Asante sana, ulipenda interview zetu. Mimi sijataka kuongelea hilo hapo gazi. Nilisikia kama huyu jamaa ni mwimbaji mzuri sana wa gospel, mahiri sana tena mfikishaji mzuri wa ujumbe. Naweza kuniambia, nasikia kwamba wewe ni mwimbaji mzuri wa gospel. Kwanza unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa John Peter Hakizimana. Ya, wengi wananijua kama John Classic, hilo ndio jina ambayo natumia kwenye hizi gospel zetu.
Make mmesikia kwamba kwenye gospel anaitwa John Classic. Classic. Make ni jina zuri sana, ukilitengeneza tu kidogo unapata umahiri sana kwenye ulimi. John Classic, ushafanya nyimbo gani? Nyimbo ngapi?
Ya, nina nyimbo 50 nyumbani ambazo nimeshatengeneza. Nina albumu ambayo iko na nyimbo 8. Alafu ukinitafuta kwenye YouTube unaweza kunipata, ukiandika John Classic utanipata.
Ushafanya nyimbo 50 ambazo ziko nyumbani. Hizo 8 ndo ambazo ushaziweka kwenye YouTube au ni ngapi ambazo unazo kwenye YouTube?
Nimeshatia nyimbo kwenye YouTube 3.
Una nyimbo 3 kwenye YouTube. Unaweza kuwatajia majina ya hizo nyimbo?
Ya kwanza inaitwa Wema Wako, ya pili inaitwa Tumaini Langu, la tatu inaitwa Jina Lako.
Oh, wema wako, tumaini langu, jina lako Mungu. Tunaendelea kukutukuza wewe, usibaki kuwa na sisi, usiwe mbali na sisi, maana tunakuletea zile show za kibabe. John Classic, niliona tena wakati napita kwenye status zangu pale, niliona unaweka pale kama una concert. Sasa kwenye ile concert pale mimi sikuelewa ni watu gani ambao unahitaji waje kwenye concert yako, na itakuwa ni lini?
Itakuwa ni tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu. So pale mashabiki zangu watakuja kwa sababu wanapenda kazi zangu, ili waje wafurahi, wacheze, tuburudike pamoja.
Kipi kinakuvutia katika uimbaji?
Uimbaji ni kitu ambacho napenda sana. Nianza kuimba ningali niko mdogo sana, yaani ni kitu ambacho kinaniingia sana, ni kitu nakipenda sana.
Unaimba kama kazi yako au unaifanya tu kama msanii wa kawaida ili upate pesa?
Hilo ni gumu kuelezea, hilo tunaweza tukaitia pembeni kidogo.
Vizuri sana, sitaki kukuingilia kwenye mambo yako, labda hayo ni personal, siwezi nikajua. John Classic, unasema kwamba huyo mkutano, siwezi kusema ni mkutano, hiyo concert yako itakuwa labda kwenye hizo tarehe ambazo umezitaja.
Tamasha.
Unahitaji watu gani na watalipa shingapi au ni bure?
Ya, ni bure, kiingilio ni bure kweli.
Unawaalika wote wale waimbaji ndugu, yani wengine waimbaji wanaimba kama wewe gospel ambao uliwaalika, kama nani na nani, watajie.
Ya, wapo. Ya, mmoja ni rafiki yangu anatoka Etazi Amerika, anaitwa J Samson. Ya pili anaitwa ni mama mmoja anaitwa Nika Kajeta anatoka Edmonton. Ya watatu anaishi hapa Quebec anaitwa Salehe.